Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, ni furaha yetu Bwana kuja mbele ya kiti chako cha enzi kila wakati, ili Bwana tuabudu jina lako, tutoe dhabihu zetu za kiroho. Baba, ni asanti kwa sababu Bwana umejiweka wazi na mtoto wa Mungu anaweza kukaribia Bwana. Umetuonesha mahali ambapo umeweka jina lako Bwana ili tuweze kukuabudu. Ni katika Yesu Kristo ambaye ni neno katika kila kizazi. Baba yetu, ninaomba ya kwamba tusaidie Bwana, tuoshe mioyo yetu na fikra zetu, tuondolee maovu yote, na utusaidie Bwana kuwa na nia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ili Bwana tuweze kufikiria kwa njia ya utakatifu na haki. Utusaidie Bwana na tuweze kupata ufunuo wa neno kila wakati, ili tuweze kuboreshwa zaidi kama Wakristo. Naomba katika ibada ya siku ya leo useme na kila mmoja wetu, ubariki kila mmoja wetu Bwana. Unajua tunahitaji nini katika mioyo yetu. Tunajisalimisha kwako Bwana, tukiomba ya kwamba uweze Bwana kugusa kila mmoja kwa njia spesheli. Naomba ya kwamba uchunguze maisha yetu Bwana, chochote ambacho ni kinyume na neno tusamehe na ututakase Bwana. Asante Mwenyezi Mungu, kupitia neno lako kutana na mahitaji yetu yote. Tunajiweka mikononi mwako, tunaomba ya kwamba uwe na mamlaka juu ya kusanyiko, juu ya mkutano huu. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tutafungua Biblia katika Zaburi 119 na mstari wa 162. Zaburi 119 na mstari ni wa 162, 162. 162. Biblia inasema hivi: naifurahia ahadi yako kama apataye mateka mengi. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Ningetaka pia hapo nisome kwa Kiingereza kwa sababu wakati mwingine Kiswahili kinaleta maneno ambayo hayaambatani kabisa na yale yaliyo katika Biblia ya Kiingereza. Kwa hivyo ningetaka nisome alafu nitafsiri mimi mwenyewe. Nimesema ni Zaburi 119, 119 mstari wa 162. Inasema I rejoice at thy word as one that findeth great spoil. Oh, ni kitu kile kile. Spoil ni nyara. Kama tungesema kwa Kiswahili, hatungesema mateka, tungesema nyara. Watu wakienda katika vita na washinde vita, wanachukua vitu vya adui. Kwa hivyo wanateka nyara. Najua ukisema mateka inaweza kuwa ni binadamu, lakini hapa tunaongea juu ya hazina ambazo wanateka. Baada ya kusoma Biblia katika sehemu hizo, ningetaka kusema hivi kwa sababu hapa inaongea juu ya, anasema hivi mwandishi wa Zaburi anafurahia katika neno kama mmoja ambaye amepata nyara ama hazina. Ningetaka kusema hivi, hazina zote ziko katika neno la Mungu. Huo ndio ujumbe. Hazina zote ziko katika neno la Mungu. Tunajua hivi, tumefundishwa na ujumbe siku nyingi ya kwamba neno la Mungu ni mawazo ya Mungu. Kabla ya Mungu kutamka, yalikuwa ni mawazo ndani yake. Ni kama wewe tu, ili uweze kutamka jambo unalifikiria kwanza. Kwa hivyo mawazo ndio yanatangulia, neno ama maneno yanafuata. Unasema jambo, na baada ya kusema jambo mwishowe linatekelezwa. Hapa tunaongea juu ya neno na kusema ya kwamba neno ni fikira za Mungu, ni mawazo ya Mungu. Na ninasema ya kwamba hazina zote zetu Ziko katika neno la Mungu. Na Mungu atusaidie ili tuweze kupatia neno hili umuhimu ambalo linalo, na tuweze kuona ya kwamba msaada wetu wote uko katika neno la Mungu. Kwa sababu wakati tunaongea juu ya neno hili kama mawazo ya Mungu, tunajua ya kwamba Biblia hii ni mawazo ya Mungu kuhusu mwanadamu, vile ambavyo anatukomboa ili aweze kuturudisha katika nafasi yetu, tuweze kushiriki ufalme pamoja naye. Ndio sababu kuna siri ya Mungu iliyo na sehemu tatu ambayo Mungu alikuwa nayo kabla ya misingi ya ulimwengu, na nabii akatueleza vile ilivyo. Jambo la kwanza, Mungu alitaka kujifunua, hiyo ni sehemu ya kwanza, na ikajifunua kwa njia ya Yesu Kristo. Na jambo la pili, angetaka kuingia katika kanisa lake. Hilo kanisa ni sehemu ya kike ya Bwana Yesu Kristo. Angetaka kuingia katika hilo kanisa, aweze kupata mamlaka ndani ya hilo kanisa, ajitukuze ndani ya hilo kanisa. Na jambo la tatu, kuna ufalme mahali yeye mwenyewe sehemu ya kwanza na kanisa lake sehemu ya pili wanashiriki ule ufalme pamoja. Ndio sababu unaona Biblia inasema katika Ufunuo 3 mstari wa 21, kiongea kwa muaminiwa wa Laodikia, nasema yule ambaye atashinda nitamjalia kuketi nami katika kiti changu cha enzi kama nilivyoshinda nikaketi katika kiti cha Baba. Inasema hivyo. Kwa hivyo ni mawazo ya Mungu juu ya mwanadamu, vile ambavyo anatukomboa, vile ambavyo anarejesha ushirika baina yake nasi, vile ambavyo anatupatia urithi wetu na kuweka kila mmoja katika nafasi yake. Ni mawazo ya Mungu ambayo yanatuhusu. Na tunajua ya kwamba neno la Mungu ni kamilifu. Mungu anatoa onyo mwishoni mwa Biblia, anasema usiongeze chochote na usipunguze, kwa sababu mtu akifanya hivyo atatolewa katika kitabu cha uzima. Unajua, wakati ninakuja na kuongeza kitu kwa neno, ninafanya Mungu muongo, ama ninaonesha kwamba Mungu ni mpungufu, ana upungufu, na ndio sababu nimeona niongeze kitu hapa. Ni kama wale watu siku ya leo, wasomi, wanatheolojia, unasikia wakisema ya kwamba wanataka kurekebisha sehemu za Biblia. Sehemu za Biblia wanataka kurekebisha. Nasikia wengine wakisema mtu kama Paulo alikuwa anasema wanawake wasihubiri kwa sababu aidha aliwachukia ama kwa sababu yeye hakuwa na mke. Kwa hivyo hakuwa na haja ya wao kuwa katika huduma hiyo ya kuhubiri. Sasa wanasema wanataka kurekebisha. Wanataka kuleta Biblia ambayo ni politically correct, inafaa kila mtu, haikuwaruzi mtu mahali. Na ni shetani anafanya hivyo kwa sababu yale Paulo alisema ni mawazo ya Mungu. Ni mawazo ya Mungu. Anasema hakuna mtu alinifundisha injili hii, ni ufunuo wa Yesu Kristo. Wakati Mungu alipendezwa kufunua mwanawe ndani yangu. Sasa mtu akipinga sehemu yoyote ya neno amekataa mawazo ya Mungu. Kwa sababu mawazo haya ya Mungu alitumia watu 40 kuyaandika. Waandishi wa Biblia hapa wamekuwa ni watu 40 na hakuna mtu aliandika maneno yake. Biblia inasema ya kwamba waliandika kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, na vile ambavyo waliongozwa hivyo ndivyo walivyoandika. Sasa mtu akija aseme jambo lingine, basi ni kudharau neno la Mwenyezi Mungu na ni kudharau nia ya Mwenyezi Mungu. Neno ni kamilifu na hatutakiwi kuongeza ama kutoa chochote. Na hasa sisi waaminio tunashukuru Mungu kwa sababu ya ujumbe. Biblia hii ndiyo neno la Mungu. Hili ndilo neno la Mungu. Ujumbe ni nini? Ujumbe ni tafsiri rasmi ya neno hili. Official interpretation. Tafsiri rasmi ya Biblia ni ujumbe wa siku ya leo. Ujumbe ni nini? Ni mwangaza wa kumulika hii Biblia tuweze kuiona kwa njia sahihi. Ukiweka ujumbe kando na usome hii Biblia, hakuna kitu unaweza kuona. Kitakuwa ni kitabu cha hadithi kama vitabu vingine ukiondoa ujumbe. Kwa sababu Mungu alituletea ujumbe kama mwangaza kuimulika Biblia. Mungu alileta ujumbe kama tafsiri iliyo rasmi ya Biblia. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana, na ndiyo sababu mwaminio hatakiwi kubishana hata kidogo na neno, anafaa kujua vema zaidi kuliko mtu mwingine yeyote, kwa sababu tumeletewa mwangaza Wa kufanya tuweze kuiona hii Biblia na tuweze kuifahamu kwa njia sahihi. Kama kuna watu wanatakiwa kudhamini Biblia ni mwaminio. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati Mungu ameleta ujumbe akaanza kumulika hapa, tumeanza kuona hazina na utajiri na uzima na mambo yaliyo katika hii Biblia. Hayana mwisho. Baraka za Mungu hata hazina mwisho. Ningetaka kusema hivi, Biblia hii ikiwa ni neno la Mungu ni rasilimali. Si mnajua rasilimali? Resource, utajiri. Unaona? Hii ni rasilimali na kila kitu ambacho unahitaji, na Mungu atusaidie tuweze kuweka imani yetu katika neno la Mungu. Sio vizuri tuishi katika umaskini wa kiroho ama hata wa kawaida wakati rasilimali yote iko katika Biblia. Lakini unajua wakati tunaendea hili jambo, mara nyingi tunaendea kwa njia isiyofaa. Biblia hii ndio rasilimali na kila kitu ambacho unahitaji kiko hapa ndani. Kiko hapa ndani. Unaona? Na muaminio halisi ni prospector. Prospector kama tungesema kwa Kiswahili ni mtu anayetafuta vitu vya thamani kubwa. Anaweza kuwa ni mtafuta dhahabu ama madini ama vitu vya aina hiyo. Kazi yake ni kutafuta. Akihisi ya kwamba kuna mahali kuna dhahabu ama kuna madini, kuna almasi, anaenda pale kutafuta, anafanya test, unaona, anaangalia mchanga kwa sababu kuna kitu ambacho anatafuta pale. Na hao ni watu wa kawaida, wanafanya utafutaji huo kwa njia ya kawaida waweze kupata hazina ya kawaida ya dunia hii. Mwaminio naye ni mtafuta, ni prospector, ni mtafuta vitu vya dhamani, lakini anatafuta katika neno la Bwana. Anatafuta katika neno la Bwana vitu vya dhamani vya Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu tumekuwa tukisema ya kwamba utajiri halisi sio kuwa na mali ya hii dunia. Hii mali ya dunia hii ina mwisho. Moja siku hizi itachomwa yote na nuclear bomb. Kama ni mtu alikuwa anategemea hiyo peke yake, atasalia na nini? Hamna. Utajiri kabisa ni mambo ambayo yule mtu wa ndani anaweza kurithi. Yule mtu wa ndani anaweza kurithi, na sio kitu unaweza kununua mahali popote. Huwezi kuingia kwa duka la dawa ununue upendo wa kiungu. Huwezi kuingia katika duka lolote ununue imani ama amani ama ufunuo, huwezi kununua. Na hayo mambo yasiyoonekana na macho, Paulo anasema ya kwamba ndio ya umilele. Sio yale unaona na macho, ni yale yasiyoonekana na macho. Unayarithi katika moyo wako, huyaoni kwa macho, lakini unayarithi katika moyo wako. Hayo ndiyo mambo ya dhamani. Na hayo ndiyo unatafuta kwanza, na Mungu akiona ya kwamba haja yako ni hayo, haya ya mwili anakuongezea. Usitumie muda wako wote ya kwamba kila siku nipe, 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 nipe. Nabii aliambia ndugu mmoja ambaye kazi yake ilikuwa ni kuomba tu vitu vya dunia, oh baba nipe hii, nipe hii. Kasema, ndugu, unajua wewe huna ushirika na Mungu. Unaona, wewe unatafuta Mungu kwa sababu ya faida za kimwili, lakini huna ushirika naye. Na Mungu anataka ushirika kwanza. Sio mtu wa nipe, nipe, nipe. God does not want a leech, eh? Nipe, nipe, nipe. Tafuta ushirika na Mungu kwanza, mahali ambapo unaongea naye kama mtoto wake na unasikia naye Mungu akijibu, Mungu anakufunulia neno na wewe unamsifu na kumtukuza. Mambo haya mengine Mungu hajafunga macho ya kwamba hajui unahitaji. Alisema ukitafuta ufalme, hayo mengine atakuongezea. Na mara nyingi atakuongezea hata bila wewe kuomba, kwa sababu unafanya lile la muhimu, kutafuta ufalme, vile Mungu anaweza kufanyika mwili ndani yako. Hiyo ndio tofauti yetu na Wapentekoste. Wapentekoste wanahubiri mafanikio ya maisha haya, na Wapentekoste waliachana na Injili wakaingia kwa mafanikio. Huwezi kwenda miongoni mwao usikie wakiongea juu ya kuoshwa kwa damu. Huwezi kwenda miongoni mwao usikie wakiongea juu ya kujazwa kwa Roho ili maisha yako yageuzwe. Kile wanaita kujazwa kwa Roho ni mtu aanze kunena kwa ndimi, haijalishi ataishi maisha ya gani baadaye. Na haijalishi hizo ndimi kama zimetoka mbinguni ama kuzimu. Mradi umenena kwa ndimi, wanasema una roho. Haijalishi unaishi maisha gani. Waliachana na Injili ya Yesu Kristo wakaanza kuhubiri mafanikio ya dunia hii. Ningetaka tusome ujumbe hapa.
Jumbe moja ambao unaitwa Msikieni Yeye. Kuna jumbe kadha nabii alihubiri ambazo zinaitwa hivyo, zikiongea juu ya wana wa Mungu kupatiwa mamlaka, hear him, kama vile Yesu alifanyiwa mlimani wa kugeuzwa. Msikieni yeye. Ningetaka usikie hapa katika ujumbe mmojawapo anavyosema juu ya hii rasilimali. Anasema hivi, na hapa ni mstari wa ama ni aya 90. Nabii anasema all things are possible to them that believe. Anasema mambo yote yawezekana kwa wale wanaamini. Nabii anasema we have got the untapped resources of God at our hands to display God. Anasema tuna rasilimali ambayo haijatumiwa, kitu ambacho ni cha thamani kubwa sana lakini hakijatumiwa. We have got the untapped resources of God at our hands to display God. Na tuko na hii rasilimali kubwa sana ambayo haijatumiwa mikononi mwetu ili tuweze kumuonesha Mungu. Kila kitu ambacho unahitaji kiko katika Biblia cha kukusaidia kuonesha Mungu katika maisha yako. We are sons and daughters of God. Sisi ni wana na binti za Mungu. God made man. Mungu alimtengeneza mwanadamu. He made him a god. Alimfanya Mungu mdogo. He gave him a dominion over the earth. Na akampatia mamlaka juu ya dunia hii. But his fallen estate dropped that. Lakini kwa sababu ya kuanguka akaachilia hilo. But what they lost by Adam, it was restored by Christ. Lakini kile walipoteza kwa sababu ya Adam kilirudishwa na Yesu Kristo. Na Yesu akasema baadaye, if you say to this mountain, na hiyo ni Marko 11, tunajua hivyo, ukisema na mlima huu, be moved, ondoka hapo, don't doubt in your heart, na usitie shaka katika moyo, but believe what you have said shall come to pass, you can have what you said. Lakini uamini kile umesema kitatukia, unaweza kujitwalia. All things whatsoever you desire, mambo yote, chochote ambacho unatamani, when you pray, unapoomba, believe you receive it and you shall have it. Amini ya kwamba umepokea na utakipokea. He restored to us what was lost in Adam. Aliturejeshea kile ambacho Adam alipoteza. Na ndugu, wakati unaomba, dada, wakati unaomba na unajua Mungu amesikia ombi, hakuna haja ya kuja kesho na kufululiza hilo jambo. Kama Mungu amesikia, sasa mwachie, kwa sababu ataanza kulifanyia kazi. Ni yeye anajua ni siku gani utajitwalia jambo hilo, kwa sababu ombi lako amelipokea tayari. Unaona? But today we just think going to church, putting our name on the book, being immersed or sprinkled or whatever it is, shake hands with the congregation, with the pastor, that settles it. Lakini wazo walilo nalo watu siku ya leo ni kuenda kanisa, kuweka jina kwenye kitabu, kubatizwa ama kumwagiliwa maji, chochote kile, kusalimiana na kusanyiko ama na mchungaji, wanasema hiyo inatosha. Hiyo haitoshi. Hiyo inaitwa taratibu za kanisa. Those are rituals. Ni taratibu za kanisa na desturi za kanisa. Unaona? And then we come to Pentecost, we receive the Holy Ghost, it fell upon us, and we begin shouting and praising God, and the power of God came down, and we spoke in tongues, had them interpreted, make great quotations and so forth and prophecies. Na baadaye Mungu anatujalia unapata Roho Mtakatifu. That sound fine, but we just stop. That's just the beginning. Just keep moving on. Just keep going on and on and on. God is depending on us. Na hata baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, na unajua kujazwa na Roho Mtakatifu ni kuzaliwa mara ya pili, anasema mwisho si hapo, anasema ule ni mwanzo. Kwa sababu wewe ni mtoto wa kiroho, umejaliwa tu kuingia katika ufalme. Hapo awali ulikuwa jangwani, lakini sasa umejaliwa kuingia ndani ya ufalme, na huko mwanzoni sana hata hujapeleleza hii nchi ya ahadi uone kilichomo, lakini umeingia katika nchi ya ahadi, lakini hujajitwalia kila kitu. Sasa nasema ukijazwa na Roho Mtakatifu, usidhani ya kwamba sasa una kila kitu ambacho unahitaji. Anasema ule ni mwanzo tu, ule ni mwanzo tu, lakini sasa una kibali cha kupeleleza nchi ya ahadi, maana wakati ulikuwa nje yake hungeweza kupeleleza. Hungeweza kupeleleza. Ni kama upite karibu na nyumba ya mtu, hujui kilicho kule ndani, unaweza tu kukadiria. Nyumba yake kuna viti, kuna meza, kuna sufuria, hiyo ni kukadiria tu. Lakini kwa kweli ili uweze kujua ni nini kilicho pale, yabidi ufunguliwe ama ualikwe pale kama mgeni.
Sasa ukiingia katika nchi ya ahadi, unaweza kupeleleza kilichomo. Na wakati umejazwa kwa Roho Mtakatifu, umeingia katika nchi ya ahadi. Umeingia katika nchi ya ahadi, lakini si kusema ya kwamba sasa una kila kitu. Sasa umepatiwa kibali cha kuanza kupeleleza ile nchi ya ahadi. Usidhani ya kwamba ukipata Roho Mtakatifu ule ni mwisho. Angalau una usalama wa umilele, kwa sababu ukisha kuingia pale huwezi kutoka na huwezi kupotea, lakini hutaki kusalia katika utoto. Hutaki kusalia katika utoto wa kiroho, unataka kuendelea na kukomaa na kujitwalia ile nchi ya ahadi zaidi na zaidi. Kwa hivyo nafikiri tunaweza kuona jambo hilo. Na hiyo ni kusema ya kwamba tuweze kuendelea na kuendelea na kuendelea. Umesikia nabii akisema Biblia hii ni rasilimali. Naona neno la Mungu tuna rasilimali kubwa sana ambayo haijatumiwa katika neno la Bwana. Kuna mengi sana ambayo hata hatujafikia, hatujatambua yaliyo katika neno na ni kwa ajili yetu. Tunahitaji kupeleleza. Na Mungu ni mwaminifu. Wale ambao wanatafuta kwa juhudi hii rasilimali na hii hazina ya kiroho, Mungu anaifunua kwao. Mungu anaifunua kwao. Ndio sababu Yeremia anasema ukitafuta kwa Mungu kwa moyo wako wote, Mungu utampata. Tunahitaji kutafuta kwa mioyo yetu yote hii rasilimali ambayo Mungu ametukirimia na iko katika neno lake. Na siku ya leo tuna tafsiri ya kiungu ya neno hili ili tuweze kuona vizuri zaidi. Ni kama wakati nabii aliongozwa kunena wale wanyama, ni kwa sababu alikuwa anatia shaka sana lile neno ambalo linasema unaweza kung'oa huu mlima na kuupeleka mahali pengine. Nasema hili jambo nikiangalia sioni vile linawezekana, lakini manabii wa Agano la Kale walikuwa na mambo yasiyo ya kawaida, kwa sababu upande ule mwingine wa msalaba Mungu aliwapatia nguvu kubwa sana, wakaweza kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Lakini wakati Bwana Yesu Kristo alikuja ili aweze kulipa gharama, ninapoangalia ule upatanisho wake, ile sadaka yake, kile ambacho tumeahidiwa pale, ninaona ya kwamba tumeahidiwa wokovu wa nafsi na uponyaji wa mwili, lakini sioni ahadi pale katika ile sadaka ya kuhamisha mlima. Akawa na hilo jambo. Na ndio sababu Mungu alifanya nabii aweze kukosa msongaleli asubuhi ya leo ili amfundishe andiko hilo liko ndani ya upatanisho. Kambua andiko hilo ni andiko kama mengine, na hilo andiko pia liko katika upatanisho. Ni kusema hivi, Yesu alikufa ili pia uweze kujitwalia jambo hilo ya kwamba unaweza kuhamisha mlima. Na wakati ameketi hapo ndipo Mungu akamwambia, na si umekuwa ukiwinda asubuhi ya leo na umekosa mawindo. Sasa nataka unene ili uone Marko 11:23 ni sawa kama maandiko mengine, na ya kwamba ni jambo ambalo liko katika ile sadaka ya Yesu Kristo. Nabii hakuwa ameona hilo jambo. Na angalia hapa ni kutafuta, alitafuta. Si jambo tu lilikuja namna hiyo. Kwa sababu anasema hivi katika ujumbe ambao unaitwa Huduma Yangu Mpya, My New Ministry, anasema wakati aliona hakupata mawindo, na walikuwa na ndugu wengine kwenye ile pori, lakini wale ndugu walikuwa sehemu nyingine ya pori, akiwa peke yake pale akakaa baina ya miti miwili. Kasema kabla ya kukutana na hawa ndugu tena, acha nianze kutafakari juu ya hili andiko. Let me meditate on Mark 11. Meditation ni nini? Ni kutafuta, anatafuta. Kwa sababu unaondoa mawazo yako kwa mambo ya ulimwengu, unayaweka kwa Mungu. Kwa hivyo ni kutafuta, alikuwa anatafuta vitu vya dhamani. Na wakati anatafuta ndipo sauti ilianza kuongea naye. Hakuona ile nuru, nguzo ya moto, lakini anasikia sauti ambayo inanena naye, na hapo ndipo aliongozwa kunena wale wanyama. Ni kutafuta, alikuwa anatafuta. Na alikuwa amezaliwa mara ya pili karibu miaka 30, lakini hakuwa amefikia jambo hilo ya kwamba mwanadamu anaweza kuumba, anaweza kuhamisha mlima. Hakuwa amefikia kujua jambo hilo. Lakini siku hiyo ikapendeza Mungu kumfunulia hiyo sehemu ya nchi ya ahadi zaidi. Kafunuliwa sehemu zaidi ya nchi ya ahadi ambayo hakuwa ameona. Na hivyo ndivyo ilivyo ya kwamba tunazaliwa mara ya pili, lakini kuna kuendelea na kuna kukomaa ndani ya Yesu Kristo. Tusikwame mahali pamoja. Tusisalie katika utoto wa kiroho ati kwa sababu tumezaliwa, lakini twende tuweze kuwa watu wazima. Mungu atusaidie na atujalie sana. Unaona jambo hilo? Alafu nabii anaongea juu ya violine.
Violin inaitwa kwa Kiswahili nafikiri inaitwa fiddler. Ni kama gitaa lakini unacheza ukitumia uta. Si vidole, unachukua uta, unaanza kucheza violin, eh? Peleka hivi mbele na nyuma hivi, na huwa inapakwa mafuta, unapeleka mbele na unarudisha nyuma. Na nasema kuna moja ambayo ilikuwa imepelekwa mahali kupigwa mnanda, auction, mnada wa hadhara, kwa sababu mwenyewe haoni thamani yake. Na ningetaka tusome hapo anavyosema hapa, nukuu nyingine moja. Ujumbe huu unaitwa Kufunuliwa kwa Mungu, The Unveiling of God. Kufunuliwa kwa Mungu, ningetaka tusome hapo. Hapa ni 348, aya 348, kufunuliwa kwa Mungu. Nabii anasema, notice this, there was an auction, kulikuwa na mnanda, yani kuuza vitu kule hadharani. One time and they got an old fiddle up, wakapata hiyo fiddler ama violin. You have heard it many times, umesikia hiyo habari mara nyingi. An old violin, hiyo violin nzee. And the auctioneer said, na yule mpiga mnanda akasema, what am I offered for it? Nitapatiwa nini? Unajua vitu vya auction mara nyingi vinauzwa bei ya chini sana, kwa sababu huenda ni watu ambao walikuwa na madeni wakashindwa kulipa. Sasa yule ambaye alikuwa amewakopesha akaenda mahakamani akapata amri, court order, ya kwamba anaweza kuchukua mali yao. So akipata hiyo anaenda kwa auctioneers, na wale hawana huruma, wanakuja wanachota vitu kwa nyumba yako, inaachwa ikiwa empty, hakuna viti, hakuna sufuria, hakuna sahani, watoto hata hawezi kulia kwa sahani. Wanapeleka mahali hadharani, wanasema nani atanunua, atanunua. Wakati mwingine wanauza bei ya chini, kwa sababu kile wanataka ni kupata tu zile pesa ambazo walikuwa zimesalia huku wamelipa, wanataka kujaza hizo tu. Vitu vyako vya dhamani wakati mwingine vinauzwa bei ya chini. Hiyo ndio inaitwa auction. Na hapa hii violin ilikuwa inafanywa hivyo. Na huyu mwenye kuuza, mwenye mnanda akasema, what am I offered for it? Ehe, mtatoa pesa ngapi? I may not have this just right. Nabii anasema huenda nisiwe nimeelewa hii hadithi kwa usahihi. According to the poem, kulingana na shairi, it has been many many years but it comes on my mind. Nasema imekuwa ni miaka mingi lakini inanijia sasa. And they picked up the old fiddle, na wakachukua hiyo violin ya zamani. It did not look very much, looks crummy everything. Haikuwa na sura nzuri ikionekana, haikuwa na sura nzuri hiyo violin, kile kifaa cha muziki hakikuwa na sura nzuri. He couldn't even get a bid on it. Hakuna hata mtu alitaka kununua kwa sababu inaonekana hakuna nini, hakuna dhamani. Unaona, sura sio nzuri, labda ni kifaa kimezeeka sana, sura inaonekana sio nzuri. Na unajua hivyo ndivyo waaminio walivyo, kwamba ukiangalia huku juu hakuna mambo ya kuvutia, lakini unajua uhalisi wa mwaminio si huku juu, ni pale ndani, ni katika moyo. He couldn't even get a bid on it. Hakuna mtu ambaye alijitolea anunue. Finally, I think he got a bid for $1 or something like that. Mwishowe nafikiri ya kwamba alipata nini? Alipata mtu mmoja ambaye alisema ya kwamba atatoa $1. Alipata mtu ambaye atafanya nini? Atatoa $1. And there was one thing there that didn't think there was one standing there. Kuna mtu mmoja pale alikuwa amesimama katika ule umati ambao wanazingira ule mnanda wa hadhara, ambaye didn't think it ought to sell for that, so he went and picked it up. Aliona ya kwamba sio vizuri kuuza hiyo violin ama hiyo fidila kwa hiyo pesa. Yeye alikuwa anajua dhamani, lakini wale hawakujua dhamani. Akaona haistahili, it's not good, sio vizuri kuuza hiyo violin kwa hizo pesa. So he went and picked it up, akaenda akachukua. Saa hiyo hakuna mtu amenunua. Akaenda akachukua ile violin, na alipochukua, he struck it in his hands, kaweka katika mkono wake, and picked up the bow and rosined it. Akachukua ule uta na akapaka mafuta, kwa sababu violin Lazima upake uta mafuta ili uweze kufanya nini? Kucheza, eh? Naona? So aka anoint. Na anointing lazima iwe pale. Si unajua haya ni mambo ya neno. Ili tuweze kuwa na hazina ambayo itakuja kwetu, lazima tuwe na mmoja ambaye atakuwa na upako atuletee hii hazina. See? Anasema hivi, he picked up the bow and rosined it, akachukua uta na kupaka mafuta, and he played a tune, na akacheza tune moja ya muziki. And when he did, na alipofanya hivyo, everyone started crying. Kila mmoja akaanza kulia. They never had such music in their life. Hawakuwahi kusikia muziki kama huo katika maisha yao. Na sijui kama unajua hivyo ndivyo ilivyo nasi siku ya leo, ya kwamba Mungu amefunua neno, mambo ambayo binadamu hakuwahi kusikia. The sweetest music. Ndio sababu nabii anasema katika ujumbe muungano wa siri usionekana baina ya bwana harusi na bi harusi, anasema ya kwamba watu hawana haja na neno, lakini kwa mteule wa Mungu, wakati siri za Mungu zinaletwa, wakati ujumbe unaletwa, ni kama muziki kwa masikio yao. It is music to their ears, the sweetest tune, eh? Unaona? Then the auctioneer said, what am I offered? Auctioneer akasema, ama yule mtu mwenye mnada akasema, nitapewa nini? 2,000, 5,000, 10,000, what was it? The master's hand revealed what was veiled in the old instrument. Kuna mtu hapa alikuwa amekuja, na unajua mwishowe kile kifaa hakikuuzwa, huyu mtu alienda nacho, kwa sababu dhamani ambayo ilikuwa pale ndani ilikuja ikaonekana. Hakikuwa ni kitu cha kuuzwa $1, kilikuwa ni dhamani ya juu sana kwa sababu ya muziki uliokuwa pale ndani, lakini watu hawajui kwa sababu hakuna mtaalamu wa kuja kucheza atoe ule muziki. Anasema hivyo, anatoka kwa violin sasa analinganisha na hii Biblia. Analinganisha na hii Biblia, eh? Kwa sababu hii ni kama hiyo violin. Watu wanataka kuiuza siku ya leo. Ndio sababu umesikia kuna wengine wanataka kugeuza. Nasema Paulo hakuandika vizuri hapa, wanataka kurekebisha. Naona? Anasema same now. Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. The same, the old book. Na pale ilikuwa old violin. Na sasa ni kitabu hapa kizee. Pale ni violin nzee, hapa ni kitabu kizee. It is rugged, ni kitu kinaonekana hakina sura. It has been laughed at, made fun of, na ni kitu ambacho kimedhihakiwa na hata kuchomwa. But the time has come, they got a denominational auction. Wanamnada wa hadharani wa madhehebu, the World Council of Churches, wanasaliti neno kwa kujiunga na baraza la makanisa ya ulimwengu na kuweka Biblia kando. They are selling it like nobody's business. Ni kuuza, wanauza bila kujali. There is a denominational auction coming. Kuna auction ya kusaliti neno ambayo inakuja, mnada wa kusaliti neno ambao unakuja katika baraza la makanisa ya ulimwengu. But remember, there is something in the old book. Lakini ukumbuke kuna kitu katika hiki kitabu cha kale that has promised there would be a predestinated ordained hand come one day. Katika hiki kitabu Mungu aliteua kutoka mwanzo ya kwamba kuna mkono ungekuja siku moja, kama yule mzee ambaye alichukua violin. Kuna mkono ungekuja siku moja, would pick it up and make the word of this book through a predestinated heart to the task that is made for review the promises that in it. Kuna mkono ambao umeteuliwa ambao ungekuja siku moja na uchukue hiki kitabu na aanze kucheza ile tune tuweze kuona siri za Mungu. Mkono huo ni nani? Wakati nabii alienda kwenye magenge ya Sabino Canyon akainua mkono wake juu, upanga ukaanguka pale. Huo ndio mkono, eh? Ilianza kucheza nini? Ile tune ni kusema ya kwamba kuleta siri za Mungu ambazo watu hawakuwa wanaona. Na unaona yule mtu wa violin pale kwanza alipaka ule uta wake mafuta. Si ni kweli? Na huu uta ulikuwa ni ndugu Branham, eh? Na akapakwa nini? Mafuta. Anointed by God. Alipakwa mafuta na Mungu, kachukua Biblia akaanza kuleta siri za nani? Za Mwenyezi Mungu. Ili sisi ambao tulikuwa tunazingira pale tuweze kuona ule muziki. Kwa sababu unaona wakati alikuwa anafundisha pyramid, si nabii anasema wandugu walikuwa wanazunguka hapo wa majimbo tofauti ya Marekani. Na mwishowe akafungua pale juu, kasema muwe mnaangalia wapi? Hapa.
Mpaka sasa nije na uta, nije na nini? Mimi ni uta, nije nianze kucheza. Kati malaika wa saba ataanza kupiga nini? Baragumu, siri za Mungu zitajulikana ama zitatimia. Are we together? Hebu tuone, tumalize ile nukuu hapo. Na inasema hivi, mkono ambao umeteuliwa utakuja siku moja na kuchukua hili neno, moyo ulioteuliwa kimbele, na kufunua ahadi za Mungu. It might look like an old bunch of holy rollers, wanaweza kuonekana ni kama watu wa kale wa kidini or something another, ama kitu kama hicho, but takes the master's hand, inachukua mkono wa Bwana mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anatumia ule uta. The word on it to reveal the word, ili kufunua neno, and it becomes more than a holy roller. Na baada ya hapo unaona si ushupavu wa dini, hawa si wanadini. It's become that to every one of us, hasn't it, friends? Anasema na kwetu sisi imekuwa ni hivyo, umekuwa ni ule muziki. It's not a bunch of fanaticism, si ushupavu wa dini. It depends on whose hand the bow is in. Inategemea ni nani ameshika nini ule uta. Si nimesema uta ni nabii pale. Nani alikuwa ameshika uta? The Lord Jesus Christ. Na violin pale ni Biblia, inachezwa ili kuweza kuleta siri za nani? Za Mungu. Na sisi ni watu wa kupokea siri hizo, kwa sababu tunasema hii ni rasilimali ambayo haiko imetumika, lakini sasa imefika rasilimali itumike. Kwa sababu nabii anasema wakati mwingi tunaishi mbali sana na ahadi zetu, below our privileges, lakini sasa imefika saa tuishi kulingana na haki zetu kwa sababu zimefunuliwa. Na wakati huduma inaendelea, ni yule muziki unaendelea kufanya nini? Kuchezwa, ili ahadi za Mungu zionekane vizuri zaidi. Ahadi za Mungu zinazidi kuchezwa ili zionekane vizuri zaidi na tuweze kuingia katika urithi wetu. Na kila kitu ambacho unahitaji, brother, sister, kiko katika neno ambalo Mungu amefunua siku ya leo. Chochote ambacho unahitaji, aidha ni cha kiroho ama ni cha kimwili. Is that true? Haijalishi ni kitu cha aina gani, kinapatikana katika hili neno ambalo Mungu amefunua. Unaona ile violini wakati ilikuwa pale, watu walikuwa wanaona kitu ambacho sura si nzuri, labda kimechafuka, hawangeweza kuona kama kuna muziki kama ule. Mpaka yule mtu akatokea na uta, kapaka mafuta, akaanza kucheza, watu wakaanza kulia kwa sababu hawajawahi kusikia muziki kama huo. Na siku ya leo wakati Mungu anachukua uta, the man is a bow, wakati anachukua uta na anapaka mafuta, anaanza kucheza Biblia hii, yani kuleta ahadi za Mungu, ni mambo hatukuwahi kusikia. It's the best music ever. Hii ndio orchestra ile halisi. Naona orchestra ile halisi ni hii, muziki wa taarabu. Si ni kweli? Ni kitu hatujawahi kusikia. Siri za Mungu zinafunuliwa na Mungu anakuonesha haki zako katika neno. Anakuonesha katika haki zako katika neno. Sasa Mungu amefunua baraka za ukombozi, anafunua wokovu wetu, anafunua ni haki yetu kuzaliwa mara ya pili, na anakuambia kuzaliwa mara ya pili ni nini. Amefunua uponyaji, vile tunatakiwa kupona. Na hata nabii anasema wakati unajazwa na Roho Mtakatifu, uponyaji uko ndani yako. Nabii anasema aliye katika moyo wako ni mkuu kuliko yule anayetesa mwili wako. Unaona? You can do self healing. Unaweza kujiponya kwa njia ya Roho Mtakatifu akiwa ndani yako. Unanena mamlaka yako katika moyo ili shida iliyo katika mwili iweze kuondoka. Na haya ni mambo hatukujua. Amefunua amani yetu. Amani imefunuliwa wakati ambapo nabii alikuja akacheza huu muziki. Amefunua amani yetu. Amefunua hekima ya kiungu iweze kuingia katika moyo wa kila mmoja wetu. Naona jambo hilo. Nabii alikuwa amejaa hekima. Kuna siku moja walienda kufanya mkutano wa bodi ya kanisa nyumbani kwa ndugu moja shemasi. Na sasa wake zao pia wakaja, wake wa wale wanachama wa bodi wakaja, lakini wao wakiwa ndani ya nyumba, kina ndugu wakaenda pale nje. Kaketi pale nje, kaweza kujadili na faili za kanisa na nini, na wanacheka sana. Sasa dada huyu mwenye hii nyumba, the hostess, Akaanza kuhisi vibaya katika moyo. Kwa nini wale wandugu wanacheka hivyo? Kuna mambo mazuri wanaongea. Kwa nini sisi hatungekuwa hapo? Sisi kina dada. Unaona? Sasa nabii akaja akamwambia sister, kaingia kwa nyumba, sister, hii kazi mnafanya hapa ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu sana, na sisi ile tunafanya ni ya muhimu, sisi zote tuko katika ufalme. Kwa sababu nabii aliona kwa discernment vile anauliza pale. Kisha huyu dada kila wakati anakuja anauliza, unakula hii? Mnakula hii? Na nikipika hii ni sawa? So mara nyingi anakata ule mkutano ukiendelea. Sasa unajua ingechukua muda mrefu sana, kwa sababu yeye ana nia nzuri lakini ana interrupt sana. Na akatisha hawa watu sana. So nabii kwa hekima akamuuliza, dada, hata nimeona kitu kingine. Hebu nikuulize, unaweza kutupikia honeymoon tea? Aha! Ati nini? Honeymoon tea. Huyu dada hakujua hiyo ni nini. Sasa ni kuanza kupiga simu kwa wadada wengine aambiwe honeymoon tea nini? Ni nini? Wakati ukaenda kufikia wakati wa kuja kusema hajapata wazo kabisa, mkutano nao umeisha. Naona? So nabii hakumkemea, alitumia hekima. Na hii hekima tunapewa na Mwenyezi Mungu kupitia neno lake. Unaona? Katika hili neno kuna imani kamilifu. Imani ambayo unaweza kunenea ule mti na ukutii. Iko katika hili neno hapa ndani. Katika hili neno, brother sister, kugeuzwa mwili kumelala katika hili neno. Unaona? Hazina yote imelala katika hili neno. Na hata msaada kwa ajili ya maisha haya umelala katika hili neno. Ndio sababu Mungu anaweka mifano katika maandiko. Anakuonesha alipatia Ibrahimu kondoo mahali hapakuwa na kondoo. Anakuonesha vile alisaidia mjane wakati wa Elia, kampatia unga na mafuta kila wakati. Mungu anajaza. Kakuonesha vile ambavyo siku moja Petro alikuwa wanavua samaki usiku mzima na hakuna kitu wanapata, lakini Yesu alipokuja akamwambia weka wavu wako pale, na wakawa ni wengi sana, kwa sababu ni yeye anajua mahali ambapo utapata msaada. Wakati mwingine wanahitaji kulipa kodi, kamwambia nenda urushe wavu wako pale, shika yule samaki wa kwanza na utapata pesa katika kinywa chake, kwa sababu Mungu anajua mahali msaada uko kila mahali. Lakini tunahitaji tutafute kwa juhudi, tumtafute yeye ili tuweze kupata ule msaada wetu. Kila kitu ambacho unahitaji ndugu na dada kinapatikana katika neno la Bwana. Najua kwa sababu tunaishi kizazi cha teknolojia na maarifa, the age of knowledge. Hiki kizazi mpaka Wakristo wameathirika sana na teknolojia, maarifa, masomo. Binadamu wameandika vitabu vingi sana ambavyo vinaitwa self-help books, self-help. Self-help. Si ni vingi sana? How to, how to, how to. Namna ya kufanya, namna ya kufanya, namna ya kufanya. 7 steps to success. Hatua 7 za kwenda ili uweze kufaulu. Vitabu vya kujisaidia vimeandikwa vingi sana. Kwa nini tusiachane navyo, turudi katika hii hazina? Turudi katika Biblia kwa sababu ina kila hazina ambayo inahitaji. Najua hivi vitabu utasoma vitakuchosha mawazo. Ndio sababu unasikia mhubiri akisema hakuna mwisho wa kuandikwa kwa vitabu. Na ukisoma sana utachosha mwili. Too much study wearies the flesh. Ukisoma sana utachoka mwili. Aidha unasoma kwa simu ama unasoma kwa karatasi, utachosha mwili. Na unatafuta rasilimali, lakini unatafuta katika vitabu vya binadamu, na rasilimali yote iko katika neno la Bwana. Wakati Mungu ametuma mtu mmoja aliye na uta na akampaka mafuta na akaanza kucheza, ni kusema kuleta ujumbe wake na ahadi za Mungu zikawekwa wazi. Tunatakiwa turudi kwa neno. Chana na vitabu vya watu self help, rudi kwa neno la Bwana kwa sababu ya msaada wako. Baraka zako za kiroho, baraka zako za maisha haya zinapatikana katika neno. Sijui kama tunaamini hayo. Zinapatikana katika neno la Bwana. Na ndio sababu, kwa sababu Mungu anakudhamini, amekufunulia mambo hayo. Ameyaleta mahali unaweza kuyasikia ili uweze kuyarithi. Uweze kurithi mambo haya. Ningetaka tuombe ili tuweze kutamatisha, mengine ni baadaye.
Mwenyezi Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo tunakupatia sifa na shukurani, tunakuenzi, tunasema unastahili. Asante Bwana kwa nafasi kama hii. Umetujalia nafasi kama hii ili tuje Bwana tusikie neno lako. Neno lako lituelekeze na lituongoze Bwana, lituoneshe namna ya kuingia katika urithi wetu. Msaidie kila mmoja Bwana. Fungua hii njia iwe wazi kwa kila mmoja wetu ili tuweze kutembea katika njia hii. Mungu wetu, tuna ahadi nyingi sana katika neno na tuna vielelezo vingi sana katika Biblia kutuonesha kwamba una haja kubwa sana ya kutusaidia na kutukirimia urithi wetu. Msaidie kila mmoja wetu Bwana aweze kupokea katika moyo wake, aweze kuingia katika nafasi yake. Tusiwe ni watu ambao watatembea katika hii dunia kama watu wasio na urithi, lakini kwa kweli kila mmoja aingie katika urithi wake na aweze kuwa na ujasiri akiwa katika hiyo nafasi, maana ni wewe umemkirimia hiyo nafasi. Asante Mwenyezi Mungu, tusaidie kushinda udhaifu wetu, tusaidie kushinda yale yote Bwana ambayo yametulemea kwa jina la Yesu Kristo. Mipango ya shetani dhidi ya maisha yetu, ninaomba ya kwamba uweze kuiangamiza. Pokea sifa na shukurani. Ninaombea wale ambao ni wagonjwa katika mwili, waguze Baba, kwa sababu kwa mapigo ya Yesu Kristo tuliponywa. Waguze na uweze kuondoa maradhi yote katika miili yao. Tunaomba tukiamini umesikia ombi hili, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.